Inatajwa kuwa mahitaji ya sukari nchini ni zaidi ya tani 600,000 kwa mwaka. Kiwanda cha uzalishaji wa sukari Bagamoyo ambacho kinamilikiwa na makampuni ya Bakhresa ni kiwanda ambacho kinatarajiwa kutoa tani 30 hadi 100,000 kwa mwaka. Uzalishaji huu kwa kiwango kikubwa utasaidia upatikanaji wa sukari wa uhakika nchini. Jitihada hizi haziendi vivi hivi. Jitihada hizi zinaenda kwa ushirikiano na sekta mbalimbali. Bakhresa Group ikiwa ni sekta binafsi, lakini serikali pia kwa njia moja au nyingine. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ni moja ya taasisi za serikali. Kimekuwa kikizalisha wataalamu wengi katika fani mbalimbali za kilimo, miongoni mwao wakitumika hapa katika kiwanda cha sukari cha Bagamoyo.
Eneo tulilopo ni eneo la Foundation Nursery, na hili eneo ambalo mnaliona hili jengo linaitwa ni Shade Net Nursery kwa ajili ya kuzalisha mbegu za miwa. Eneo letu la Bagamoyo Sugar tuna jumla ya variety 26. Sasa kwenye hizi variety 26 ambazo tulizokuwa nazo, sio zote tumezipanda kwenye commercial plantation. Kuna kitu anaita variety study. Ukishapata hizi variety nyingi unatakiwa uzisome, ambayo variety evaluation au study inachukua muda mrefu, miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo ya nyuma sisi 2017, 2018 tunafanya hizi variety study. From 2019, 2020 tukapata aina 6 tu za variety ambazo tunaweza tukazipanda kwa ajili ya commercial. Kwa hiyo hii miche inayochukuliwa hapa inapelekwa shambani.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinawasaidia sana wanafunzi wanaosoma pale wanapohitimu kutumia elimu yao waliokuwa nayo kuweza kusaidia kutengeneza mifumo mingi sana kwenye kilimo kwa ujumla. Kwa mfano, hii tunayoiona ni center pivot irrigation system. Mifumo ya umwagiliaji tunayofundishwa madarasani chuoni, tunaweza kuifanyia kazi kutengeneza au kudesign njia bora na ya kisasa ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi, aina zote za udongo, maradhi na magonjwa ya mbegu na vitu vyote vinavyotokana na maji, kusaidia kupatikana mfumo mmoja ambao utaweza kusaidia mazao na kilimo kwa ujumla.
Nafanya utafiti wa kuangalia ubora wa bidhaa zetu, ubora wa sukari production, kwa sababu tunadili na uzalishaji wa sukari. Mafunzo haya nimeyapata kutoka katika Chuo Kikuu cha Kilimo, hivyo ninashukuru kwa mchango wao mkubwa sana unaoniwezesha kusimama hapa katika kiwanda hiki na kufanya huu utafiti kwa ubora wa hali ya juu.
Kazi yangu kubwa ya inaanzia hapa baada ya kufanya packaging kama ambavyo mnaona inaendelea hapa. Naanza kuipokea mifuko kwa ajili ya uhifadhi na kuitoa kwa ajili ya wateja. Mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati tunaipokea hii sukari, kwanza ni lazima kuminimize damage, mipasuko ya mifuko, na iende kwa wateja katika hali ambayo ni nzuri. Ihakikishe imefunikwa na imetunzwa katika mazingira ambayo ina comply na uhifadhi wa vyakula. Na kitu kingine ambacho tunakizingatia zaidi ni kuhakikisha tunalifanya ghala liende, tuliweke mbali na changamoto ambazo zinaweza zikasababisha aidha kutokea mlipuko ambao unaweza ukasababisha hasara ya mzigo ambao upo godown.
Nilipata bahati ya kujiunga na Bagamoyo Sugar mwaka 2022 nikiwa kama Food Safety Officer, afisa usalama wa chakula na ubora wa sukari. Kwa hapa kiwandani tunaanza kuangalia ubora wa sukari kuanzia shambani. Miwa inayochakatwa huwa tuna specification tunazoziangalia ili kuweza kupata sukari iliyo bora. Tunachukua sample za miwa then tunazifanyia analysis kwa kujiridhisha kiwango cha sukari, lakini pia ubora wa sukari uliopo katika miwa tunayoitoa shambani. Lakini pia kwenye uchakataji wa sukari tuna advanced machine tunazozitumia.
Mashine zetu ni za kisasa zaidi, kwa hiyo kwenye swala la contamination, food contamination, food loss kiwandani kwetu hakuna.
Umeweza kujionea ni kwa namna gani sekta binafsi ikishirikiana na taasisi za serikali inavyoweza kutatua changamoto mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na kwenye uzalishaji wa sukari. Gerald Romile,